Ebana, Whozu kila akikaa na akifikiria bwana hapati majibu kuhusiana na sakata lake ama kuhusiana na mtoto wake, kitu ambacho sasa hivi kimekuwa ni trending sana huko mitandaoni. Taarifa zote ama kila kitu ambacho kinachoongelewa sasa hivi ni kuhusiana na swala la Wema Sepetu kuzaa mtoto ambaye mtoto huyo baba yake ni Whozu. So Whozu mwenyewe binafsi yake bwana, inasemekana haamini na wala hakufikiria kwamba kwa kitatokea kitu kama hiki sasa hivi, kwa sababu kila wakati na kila muda huwa anazungumza kuhusiana na swala la mtoto la mtoto la mtoto, na kitu ambacho amefanikisha Whozu bwana ni kitu ambacho hakuna mwanaume ambaye aliweza kufanikisha huko nyuma. Wanaume wote ambao walidate na Wema Sepetu bwana walitoka kapa ama walitoka bila kumpatia ujauzito Wema Sepetu, lakini bwana Whozu ameweza na amefanikisha, na mpaka leo hii bwana tunavyoongea Wema Sepetu anaitwa mama. So Whozu binafsi yake bwana amekuja na kuongea na kumshukuru mke wake kwa kumheshimisha, kwa sababu sio Wema tu ambaye ameheshimishwa na Whozu, ila vile vile Whozu ameheshimishwa na Wema, kwa sababu kitendo cha Wema Sepetu bwana kubeba ujauzito, it means tayari Whozu anaonekana ni mwanaume lijali, tofauti na wanaume wengine ambao alikuwa akidate nao huko nyuma Wema Sepetu ukiunganisha na Diamondplatnumz. So Whozu bwana amemshukuru Wema kama mke wake na kumwambia kwamba kuwa nakushukuru kwa kila kitu ambacho umenifanyia, nashukuru kwa zawadi ambayo umenipatia sasa hivi, kwa sababu ni zawadi ambayo sikuitarajia na wala sikutegemea kwamba siku moja nitakuja kuipata kwa mtu kama wewe, yani mtu ambaye ulikuwa ukipambana na ukitarajia kupata mtoto wakati wowote na ilishindikana, lakini this time mimi nimekuja nimeweza. So Whozu anafurahia kuona amemwezesha Wema Sepetu kupata mtoto na yeye kuonekana ni mwanaume ambaye wa pekee katika wanaume wote ambao walikuwa wanaleta na Wema Sepetu. So this time bwana Whozu anashukuru na anaenjoy maisha yake, na vile vile bwana Wema Sepetu na yeye anaenjoy na anafurahia kitu ambacho kimetokea, kwa sababu yalikuwa ni maombi na aliomba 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 mpaka sasa hivi bwana amefanikiwa kupata kile kitu ambacho alichokuwa anaomba. Kwa hiyo maisha yao yanakwenda kuwa mazuri na yenye furaha, kwa sababu wametimiza lengo ambalo wote walikuwa wanalihitaji, na vile vile Wema ndo alikuwa na uhitaji mkubwa zaidi, kwa sababu yeye ndo alikuwa akisemwa na akinyanyapaliwa kwamba kwa yeye huenda akawa hana kizazi na ndio maana hapati ujauzito. Lakini bwana this time Wema amewanyamazisha watu midomo, wanafiki na wambea wote ambao walikuwa wakimzungumzia vibaya. This time bwana Wema amewanyamazisha na yeye anaitwa mama sasa hivi. Ni kitu ambacho kiukweli kinafurahisha na kinafanya kila wakati Wema ajihisi ni mtu wa pekee katika dunia hii. So nikukumbushe tu bwana, hii ni Umbea Time. Kama bado haujajiunga na familia hii, basi jiunge kwa kubonyeza neno subscribe hapo, share, comment, vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila pale ambapo tunapokwenda kuzitoa. See you till next time.